Usitake sana kuhoji alacho kuku, utachafukwa roho umchukie kuku bure. Wala usitake kujua nyuki ameitengenezea nini asali, hutaila.
Karibu sana mtazamaji wa Bob TV. Ningependa kuwapa shukurani kwa kufuatilia tamthilia ya Bembea ya Maisha. Niite Mwalimu Amon, na bila kupoteza muda, hebu tusanzuke kwenye swali letu la dondoo ambalo lilitahiniwa mwaka wa 2023 kwenye mtihani wao wa kitaifa. Ni sehemu ya cha tamthilia karatasi ya tatu. Swali linasema hivi: usitake sana kuhoji alacho kuku, utachafukwa roho umchukie kuku bure. Wala usitake kujua nyuki ameitengenezea nini asali, hutaila. Swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Swali la pili, bainisha toni katika dondoo hili. Alama 2. Swali la tatu, tambua aina mbili za taswira katika dondoo hili. Alama 2. Swali la nne, fafanua umuhimu wa anayeambiwa maneno haya katika kuijenga tamthilia ya Bembea ya Maisha. Alama 6. Swali la ba, kudumu kwa asasi ya ndoa kunategemea juhudi za wahusika. Thibitisha kauli hii kwa kurejelea ndoa ya Yona na Sara katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Alama 6. Tuanze na swali la kwanza ambalo linasema, eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Dondoo limetolewa ukurasa wa 20 na anayezungumza ni Sara ambaye tunamuita msemaji. Kisha msemewa ni Neema, yani anazungumza na Neema. Ukitazama vizuri wameketi ukumbini nyumbani kwa Neema. Neema anamdadisi mamake kuhusu uhusiano wake na baba yao ambaye ni Yona. Swali la pili, bainisha toni katika dondoo hili. Alama 2. Jina lingine la toni ni mazaji. Wanaweza kuuliza wakisema bainisha mazaji katika dondoo hili, ambayo ni alama 2. Kwa hivyo kuwakumbusha tu maana ya toni ni kwamba ni mtazamo wa mwandishi unaoonyeshwa kupitia maneno na maelezo anayochagua. Kwa hivyo mwandishi anaweza amua kuandika neno ambalo litakuwa na toni ambayo tunasema ni feel ama tunasema ni moods, yani tunaona inaleta mood fulani katika maneno. Na pia ukiangalia toni pia huibua hisia kwa msomaji. Kwa mfano, unaweza soma neno kisha likakupa masikitiko, likakupa huzuni. Unaweza soma neno au sentensi likakupa matumaini, au pia kuna maneno ambayo ukiyasoma yanakupa hekima na pia yanakupa ushauri. Kwa hivyo hiyo ndio tunasema maana ya toni. Kwa hivyo swali lolote ambalo watakuwa wanauliza wakisema bainisha toni katika dondoo hili, tunasema kwamba tafuta neno ambalo linaibua hisia kwa msomaji. Na tunapotazama kwenye dondoo letu tunaona kwamba tuna toni la kushauri, kutahadharisha, kuonya au unaweza sema kuelekeza. Pia tuna toni ya hekima, manake dondoo hili linaonyesha mtindo wa kujifunza na kwa kutoa mifano ya kuku na nyuki ili kusisitiza ujumbe wake. Swali la tatu, tambua aina mbili za taswira katika dondoo hili. Alama 2. Hebu tujue maana ya taswira. Na tunaona kwamba taswira ni mbinu ya mwandishi ambayo inamfanya msomaji aone picha kamili ya kitu, jambo au mahali hapo. Na dhima ya taswira huwa kumwezesha msomaji aelewe zaidi jambo husika. Tuna aina 6 za taswira. Tunaanza na taswira ya kwanza ambayo ni taswira muonjo. Hapa tunaona kwamba msanii anaweza kutueleza namna chakula kilionjwa hadi msomaji akataka adondokwe tu na mate. Taswira ya pili ambayo ni taswira oni. Hapa msanii hutoa maelezo hadi msomaji akaona picha ya kitu au jambo fulani mawazoni. Hiyo tunaita taswira oni. Taswira ya tatu inaitwa taswira hisishi au taswira hisi. Hapa msanii anaweza kueleza hisia za mhusika fulani kama furaha, majonzi na kadhalika. Taswira ya nne ambayo ni taswira makini. Hapa msanii anaeleza jinsi ambavyo alisikia jambo fulani kwa makini. Taswira ya tano, taswira mnuso.
Hapa msanii anaeleza mambo kuhusu harufu anayoingiamua kupitia pua lake. Kisha taswira ya sita, taswira mguso. Msanii anaeleza alivyohisi kwa mguso. Yaani unamguza mtu kisha anaeleza alivyohisi. Taswira mguso. Kwenye dondoo hili tunaona tuna taswira ya aina mbili ambayo ni taswira hisi na taswira muonjo. Je, yamejitokeza vipi? Tunapotazama taswira hisi unaona kwamba umchukie kuku bure, au tunaweza sema kuchafuka roho. Kisha taswira muonjo inajitokeza ambapo anasema alacho kuku hutaila. Swali la nne, fafanua umuhimu wa anayeambiwa maneno haya katika kuijenga tamthilia ya Bembea ya Maisha ambayo ni alama 6. Anayeambiwa ni Neema, na kupitia kwake tunatambua swala la elimu. Mhusika ana shahada mbili, amegharamia elimu ya nduguze na anadhamini elimu ya wanawe. Tunaona kuwa ametumiwa kuendeleza maudhui ya ndoa, ameolewa na Bunju, anamhoji mamake kuhusu ndoa yake na babake. Kisha anaendeleza swala la uwajibikaji, anawatunza wazazi na pia anawashughulikia nduguze na kuwalea wanawe. Kupitia kwake tunatambua swala la mshikamano wa kijamii. Anatangamana vizuri na wazazi, nduguze na familia yake. Anachimuza swala la mabadiliko. Amesoma, anafanya kazi tofauti na ilivyokuwa awali. Anaendeleza swala la malezi, anashirikiana na mumewe kuwalea wanawe. Anajenga mgogoro katika tamthilia. Tunaona mgogoro wa nafsi, maamuzi ya Bunju. Tunaona kwamba mama kutolala kwake yanamkwaza sana. Pia mgogoro baina yake na Bunju kuhusu majukumu ya kifamilia na masuala ya utamaduni. Neema anaendeleza ploti, anasafiri kwenda kijijini kumchukua mama na kumrudisha kijijini baada ya kupokea matibabu. Kupitia kwake tunatambua sifa za wahusika wengine, uwajibikaji wa mamake na msimamo imara wa Bunju kuhusu masuala mbalimbali. Kupitia kwake tunatambua dhamira na falsafa ya mwandishi. Tunatambua mtazamo wa mwandishi kuhusu nafasi ya utamaduni, usawa na kijinsia. Kupitia kwake tunatambua swala la maendeleo. Anamtanabahisha mama yake kwamba jamii nyingi zimeendelea nao wamebaki hapo hapo. Kupitia kwake tunatambua swala la taasubi za kiume. Bunju anamkumbusha kuwa yeye ndiye kichwa cha familia. Swali la ba. Kudumu kwa asasi ya ndoa kunategemea juhudi za wahusika. Thibitisha kauli hii kwa kurejelea ndoa ya Yona na Sara katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Alama 6. Swali hili linataka tueleze mikakati ambayo Yona na Sara wanatumia kudumisha ndoa yao. Tunaona kwamba Yona anatekeleza majukumu yake, anakidhi mahitaji ya familia yake, anawasomesha wanawe, anawachunga mifugo na kushughulikia mashamba. Tunaona kwamba Sara anatambua na kumshukuru Yona kwa kuwajibikia malezi. Anamwambia Yona kwamba alicheza sehemu ya malezi vizuri. Wanashirikiana katika malezi. Yona anasema kwamba Sara alimsaidia kulea na kusomesha watoto katika kipindi kigumu. Sara akiuza maziwa na bidhaa za shambani sokoni, naye Yona akishughulikia ng'ombe na shamba. Tunaona kwamba Sara anawajibika majukumu yake kama mke. Anaposhindwa kupikia Yona, anamuomba Dina kuja kumsaidia. Wanahifadhiana dhidi ya shutuma za watu. Pamoja na ulevi wa Yona, Sara anamtetea mbele ya watoto wake. Anamwambia Neema kwamba baba yao alijaribu. Anamtetea kwamba aliyoyafanya yalitokana na midomo ya watu. Yona naye anamtetea Sara dhidi ya lawama ya Beni kwamba ameenda kuishi mjini na watoto. Tunaona kwamba pia wanabuni mikakati ya kusuluhisha migogoro yao. Tunaona Sara anamwambia Neema kwamba walibuni mizaha ya kufanyia matendo ya Yona ambayo yangewaponza. Pia Sara anasema ilibidi ajue namna ya kuishi na mlevi wake. Pia tunaona wanakosoana inapobidi. Yona anapolalamika kwamba Sara anamchongea kwa watoto, Sara anamwambia kuwa anayafanya makubwa. Yona naye anamwambia asiyafanye marefu. Wanasameheana, wanahimiza maridhiano. Hapa tunaona Yona anapotambua kwamba alimkosea mkewe, anaomba msamaha. Tunaona kwamba Sara na Yona wanadhamini wana wao. Sara anawaona watoto kama zawadi ya ushirika wake na Yona. Dhamani yao kwa watoto inawafanya kuvumiliana. Sara anasema kwamba alijua watoto si nguo ya kutungwa. Ilibidi ajue namna ya kuishi na mlevi wake.
Ilibidi nijue namna ya kuishi na mlevi wangu mpaka ikafikia tunaangushiana mizaha kuhusu hili ambalo awali karibu lituponze roho.
Limeshawaponza mama. Ona sasa ulivyo. Kumbuka alivyoeleza daktari. Tatizo lako la moyo limesababishwa na vurumai hizo. Kelele siku hadi siku, wakati mwingine matusi na kusimangwa. Na maji yalipozidi unga, inzirani ikaumana na ngozi. Sasa ona hali yako mama.
Shukran sufufu kwa kuwa nami hadi tamati. Bila kusahau nimekuwa wako Amon Anses. Kwa hivyo kama una swali au una maoni, waweza ukatutumia kwenye nambari ambayo unaiona kwenye skrini yako. Pia ni vizuri kucomment, share na like. Bob TV Animation.